الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا أن شهر رمضان قد رحل، الشهر الذي سن الرسول عليه الصلاة والسلام بالقيام وتلاوة القرآن، ورغب فيه عليه الصلاة والسلام بالجود والإحسان. Enyi waja wa Allah, fahamuni na muelewe na mtambue, hakika mwezi wa Ramadhan umekwisha ondoka, mwezi ambao alisunnia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa visimamo na usomaji wa Qur'an, na ameraghibisha alayhi salatu wassalam jambo la ukarimu na wema katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha yawmukum yawmul Eid, hii leo ni siku yenu ya Eid. Inna hadha al-yawm yawmun adhim mubarakun fi, siku yenu ya leo ni siku iliyobarikiwa na ni siku tukufu. Yafrahu fihi alladhina jaddu wajtahadu fafazu, wayandamu wayahzan alladhina kasilu wanamu fakhabu. Siku ya leo wanafurahia wale ambao walifanya juhudi katika mwezi wa Ramadhan wakafaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku ya leo wanajutia wale ambao walifanya uvivu na wakalala na wakarejea patupu pasina malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha yawmun adhim, yawm at-takbir, tukabbiruna Allah azza wa jalla ala ma hadakum, mnamkabbir Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyowaongoza. Faqala alayhi salatu wassalam, walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, na ili Pakamilike kwenu idadi ya masiku ya Ramadhani. Kadhalika mumkabbir Allah subhanahu wa ta'ala na mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Imam as-Sa'di rahimahullah inda hadhihi al-aya, anasema al-Imam as-Sa'di alivyoifasiri aya hii, walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, ay ويشكر الله تعالى بإتمام على توفيقه عز وجل وتسهيله وتبيينه وبالتكبير عند دخول شوال. Na nyinyi ndani ya siku ya leo mnamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwakamilishia na kuwatimizia idadi ya masiku yenu ya Ramadhani kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala na kwa wepesi wake Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah ndiye aliyewabainishia. Kadhalika mnamkabbir Allah subhanahu wa ta'ala biruyati hilali Shawwal, kwa kuona mwezi wa Shawwal, ila faraghi khutbati al-Eid, mpaka pale ambapo mtaimaliza khutba ya Eid. Fahadha yawm al-Eid, siku ya leo ni siku ya Eid alladhi assasahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliyuassis Rasul alayhi salatu wassalam, kama rawa al-Imam at-Tirmidhi min hadithi Anas radhiyallahu anhu, kama ambavyo amepokea al-Imam at-Tirmidhi hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema Anas, qadima Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-Madina, alikuja Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina, walahum, na watu wa Madina wanayo wao, yaumani yal'abani fihima, wana masiku mawili wanacheza ndani ya masiku hayo, wanafurahia ndani ya masiku hayo. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma hadhani yauman, ni nini siku hizi mbili? Qalu kunna nal'abu fil jahiliya, masiku haya mawili tulikuwa tukifurahia na kucheza wakati wa jahiliya. Faqala alayhi salatu wassalam, inna Allah azza wa jal qad abdalakum bihima khayran minhuma yawm al-adha wa yawm al-fitr, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewabadilishia masiku bora kuliko masiku hayo, nayo ni siku ya al-adha na siku ya al-fitri. Siku hizi mbili ni Eid ahli al-Islam, ni Eid za watu Waislamu, wanafurahia ndani ya masiku haya. Wa hadha al-yawm yawm Eid al-Fitr, na leo ni siku ya Eid al-Fitr. Baada siyamikum, baada ya funga yenu, tafrahuna bifitrikum, mnafurahia kwa kufungua kwenu siku ya leo. Ayuha nnasu ibadallah, Allah azza wa jal amefaradhisha na ameweka sharia juu ya jambo la furaha ya siku ya leo. Dhihirisheni furaha zenu mkiwa majumbani mwenu, dhihirisheni furaha yenu mkiwa majiani mwenu, dhihirisheni furaha yenu ikiwa masokoni mwenu, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia pale ambapo Abu Bakar radhiyallahu anhu alipoingia nyumbani mwa Aisha akawaona watoto wawili wa Kiansar wakiimba nyimbo za Buath, nyimbo ambazo ilikuwa ni majigambo na ni tambo wakati wa vita vya Aus wal Khazraj, wakiziimba nyimbo hizi. Abu Bakar radhiyallahu anhu akachukizwa kitendo hiki, akamwambia Aisha, amazamiru shaitan fi baiti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hivi mazumari ya shaitan yanalia kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Faqala alayhi salatu wassalam li Abi Bakar, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Abu Bakar, da'huma, waache waimbe hawa, Inna likulli qaumin ida fahadha iduna, hakika kila watu wana idi zao na leo hii ni siku yetu ya Eid. Ayuha nnasu ibadallah, hadha yaumukum, leo ni siku yenu. Qad aujaba Allahu alaykum alfarha wassurura walhubura, amewajibisha Allah subhanahu wa ta'ala, amewajibisha furaha ndani ya siku ya leo, amewajibisha bashasha ndani ya siku ya leo. Yadhihirisheni hayo mbele za watu. Maa hadha, pamoja na hili, wa'lamu anna inda ikhtitami hadha ash-shahr al-mubarak, tambueni kwamba mbele ya kumalizika mwezi huu uliobarikiwa, shahru Ramadhan, inqasama an-nasu ala thalathati aqsam, waligawanyika watu katika makundi matatu. Ramadhani hii iliyopita tuliyokuwa nayo hivi punde, waligawanyika watu katika makundi matatu ambayo aliyataja Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat biidhnillah dhalika huwa alfadlu alkabir. Kisha tukawapa, thumma awrathna alkitab, kisha tukawapa kitabu, alladhina istafaina min ibadina, wale ambao tuliwachagua katika waja wetu. Maneno haya al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala anatuambia, lamma kanat hadhihi al-umma akmalu al-umami uqula, zama ilivyokuwa umma huu wa Muhammad ndiyo umma ambao watu wake ndio wenye akili zaidi, wa ahsanuhum afkara, na ndio wenye fikra njema zaidi watu wa umma huu, wa arqahum quluba, na wenye nyoyo laini zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko nyumati zingine. Hawa ummatu Muhammad, wa azkahum anfusa, na nafsi zao ni takasifu zaidi. Istafahum Allahu azza wa jalla, aliwachagua Allah subhanahu wa ta'ala. Wastafa lahum din alislam, na akawachagulia Allah subhanahu wa ta'ala dini ya Uislamu. Wa awrathahum alkitaba almuhaimina ala sairi alkutub, na akawarithisha na kuwapa kitabu ambacho kimefuta vitabu vilivyotangulia kabla yake, Alquran alkarim. Ummatul Muhammadiyya istafahum Allahu azza wa jalla, aliwachagua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa awrathahum alkitab, na akawapa kitabu kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum dhalimun li nafsi, wapo miongoni mwao walizodhulumu nafsi zao katika ummatul Muhammad. Anasema al-Imam Sa'di, bil maasi, walidhulumu nafsi zao kwa maasiya, duna al-kufr, maasiya ambayo siyo kufru. Wa minhum muqtasid, na wapo ambao walikuwa kati na kati, hawakumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Muqtasirun, huyu alifupilizika, fima aujaba Allahu alayhi, katika yale ambayo alimwajibishia Allah subhanahu wa ta'ala. Tarikun lilmuharram, aliacha yale ambayo yameharamishwa kwake yeye. Wa minhum sabiqun bil khairat, na katika umma huu wapo ambao walitangulia mbele katika khairi. Sabaqu, hawa walitangulia, saraa, waliyakimbilia alkhairat, mambo ya khairi. Fasabaqa ghaira, akamshinda mwingine. Wa huwa almuaddi, na huyu ni yule ambaye mwenye kutekeleza lilfaraidhi, yale ambayo yamefaradhishwa kwake. Almukathiru minan nawafili, yule ambaye amekithirisha mambo ya sunna. Altariku lilmuharrami walmakruh, ameacha yaliyoharamishwa na yaliyokatazwa na kuchukizwa. Hawa ni watu watatu. Wa kwanza, dhalimun li nafsi, aliyedhulumu nafsi yake.
Wa pili muqtasid, hakuidhulumu nafsi yake, alikuwa kati na kati. Watatu sabiqun bil khairat, aliyevuka katika kheri akatangulia mbele. Ndivyo ambavyo mulikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani nyinyi hivi punde. Wapo miongoni mwenu walidhulumu nafsi zao, hawakuzichunga saumu zao, hawakuzihifadhi saumu zao, ma hafidhu hududa siyamihim, hawakuhifadhi mipaka ya saumu zao. Walam yatahaffadhu mimma yanbaghi an yatahaffadhu, hawakujihifadhi yale ambayo walipaswa wajihifadhi nayo. Walam tahaqqaqu, wala hawakuhakikisha hawa haqiqata as-sawm, uhakika wa funga, allati dhakaraha Jabir radhiyallahu anhuma, uhakika wa funga ambao aliutaja Jabir radhiyallahu anhuma. Miongoni mwenu mlidhulumu nafsi zenu, hamkuthibitisha funga zenu, bali mliharibu funga zenu. Anasema Jabir radhiyallahu anhuma, idha sumta, utakapofunga, falyasum sam'uk, basi lifunga sikio lako kadhalika, wa basaruka, na macho yako pia yafunge nayo, walisanuk, na ulimi wako pia ufunge, min alkadhibi wal maharimi, kusema uongo na mambo ya haramu, haya yote yafunge. Wadaa adha alkhadim, na uache kumuudhi mtumwa wako na mtumishi wako nyumbani. Wajaa fi baadhi riwaya wadaa adha aljar, na acha kumuudhi jirani yako, hiyo ndiyo funga yako. Waliyakun, na pawe kwako wewe, alaika, juu yako, kwa funga yako wewe unayoifunga, uichunge funga yako, uihifadhi funga yako, siku ya funga yako iwe tofauti. Wala taj'al yawma fitrika wa yawma sawmika sawa, usifanye siku uliyofunga na siku ambayo hukufunga ni sawa. Kuna watu waliyafanya hayo, hawa walidhulumu nafsi zao. Bali nasema alayhi salatu wassalam, laysa as-siyam min al-akli wash-shurb wa innama as-siyam min al-laghwi war-rafath. Funga sio kujizuia na kula na kunywa tu, bali funga ni kujizuia na uchafu na maneno mabaya. Bali qala baadhi as-salaf, wamesema baadhi ya wema waliotangulia, inna ahwana as-sawm, hakika funga duni thamani, haina thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tarkul akli washurb, ni ile ambayo pameachiwa chakula na kinywaji, lakini mengine hayakuachwa. Wa minhum muqtasid, na miongoni mwenu walikuwa kati na kati, walitekeleza mambo ya wajibu tu, hawakujishughulisha na mambo ya sunna, waliswali swala za faradhi pasina ziada ya swala za sunna, waliifunga saumu yao ya Ramadhani pasina kuipamba biqiraati alquran, bidhikri llahi azza wa jal, bighairi alibadat, hawakuyafanya hayo. Minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat, na miongoni mwenu waliondoka na donge nono, walitangulia katika kheri, walikithirisha taa, walikithirisha ibada za sunna, walikithirisha tilawatul Quran. Wapo miongoni mwenu waliyafanya hayo ndani ya Ramadhani. Hawa walielewa na kufahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja neema na akatoa amri yake subhanahu wa ta'ala, innal abrara lafi na'im ala al-araiki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadrata an-na'im yusqawna min rahiqin makhtum khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Hakika ya wema wa kweli wa nafsi zao wapo juu ya vitanda vya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoviandaa kwa ajili yao, wakineemeka kwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa mabwana nyuso zao zinang'ara, utawajua kwa nyuso zao. Taarifu fi wujuhihim nadratan na'im, nyuso zao zang'ara kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yusqauna min rahiqin makhtum, wakinyweshwa mvinyo uliohifadhiwa katika vyombo adhima mubaraka.
Mvinyo ambao harufu yake mwishoni ni harufu ya miski. Kwa ajili ya neema hizo shindaneni. Wakashindana hawa waliotangulia katika khairi, wapo miongoni mwenu. Ayuha nasu ibadallah, Ramadhani imemalizika na haya ndio makundi yenu. Iangalie nafsi yako, wapi ulikuwa. Ulikuwa dhalimun li nafsi, aliyedhulumu nafsi yake, au muqtasi, au ulifupilizika na ya wajibu ukaacha ya sunna, au ulikuwa ni sabiqun bil khairat, uliyetangulia mbele katika khairi. Kama wewe ni kundi la kwanza, kama wewe ni kundi la pili, badiru ila tauba, kimbilia tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na usiache kuomba tauba, kwa kuwa wakati ni wako. Wakati huu Allah azza wa jalla huikubali tauba kabla milango ya tauba kufungwa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fima rawa al-Imam Muslim min hadithi Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, inna Allah azza wa jalla yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'u an-nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'u al-layl hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hunyoosha mikono yake mchana ili afanye tauba yule ambaye alifanya madhambi usiku, na Allah subhanahu wa ta'ala hunyoosha mikono yake usiku ili aombe tauba yule ambaye alifanya madhambi mchana, mpaka pale ambapo jua litachomoza magharibini mwake, hapo tauba itafungwa. Kimbilieni tauba. Kadhalika katika yale ambayo tunapaswa kukumbushana ndani ya siku ya leo, Ramadhani imemalizika, lakini jiangalie na jihesabu, hivi Allah subhanahu wa ta'ala amekubali saumu zako au hajakubali? Anasema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kunu liqabuli amal ashadda ihtimaman ankum min al-amal, kuweni nyinyi katika jambo la kumuomba Allah akubali matendo yenu, himma yenu iwe kubwa katika hili kuliko himma la kutenda haya matendo yenyewe. Alam tasma'u qawla Allah azza wa jalla, anasema Ali radhiyallahu anhu, hamkuisikia kauli yake Allah azza wa jalla aliyosema, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakubali matendo ya wachaji tu. Je, wewe ni mcha Mungu? Wewe muogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe jihesabuje katika hili? Iangalie nafsi yako na Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akubali matendo yako. Bali wanasema baadhi salaf kwamba adraktuhum, niliwadiriki masahaba radhiyallahu anhum, yajtahiduna, wakijitahidi fil amali salih, katika matendo mema. Fa idha fa'aluhu, wakishatenda matendo mema, waqa'a alaihimul hammu, huwaingia wao huzuni, ayuqbalu minhum am la, patakubaliwa kwao au hapakubaliwi kwao. Ayuha nasu ibadallah, najua jua linakuchomeni na muda umekwenda, kuna mengi ya kuwakumbusha. Kama ni khutba basi bado sijaingia, lakini kwa kuwa muda umekwenda na jua linawachoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusunia kuwahafifishia tunaoongoza. Nielekee kwa kina mama, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam humalizia khutba yao kwao akiwakumbusha wao, khasatan baada ya kuwakumbusha umuma. Ayuha al-akhawatu almuslimat, enyi dada wa Kiislamu, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na eleweni kwamba Rasul alayhi salatu wassalam ametoa bishara njema kwenu, bishara ambayo haikuwa kwa hawa, imekuwa kwenu peke yenu, katika yale ambayo ameyasimulia al-Imam Ibn Hibban fi sahihi Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ghayruhu, anasema alayhi salatu wassalam, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hassanat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhuli aljannata fi ayi abwabil jannati shi'ti. Mwanamke ambaye ataswali swala zake tano kwa usahihi wake, kwa utaratibu wake, pasina kuzichelewesha swala hizi, akafungamanisha swala yake hizi na khushu', ambayo khushu' ni lubu sala, ndiyo moyo wa sala, na Allah azza wa jalla huipa thamani swala ambayo ina khushu'. Mtu ambaye anasali akamweka Allah subhanahu wa ta'ala mbele yake, akaitakidi juu ya kuonekana na Allah subhanahu wa ta'ala, akauhudhurisha moyo wake kwenye swala, huyu ameitimiza khushu'i yake. Wasamat khamsaha wasamat shahraha, na akaufunga mwezi wake wa Ramadhani kwa ukamilifu wake, akaichunga somo yake, akaihifadhi somo yake. Sifa yake ya pili ni hii, wahassanat farjaha, na akahifadhi farji yake, akahifadhi utupu wake kutokana na dhambi la zinaa, akajistiri mwili wake kutokana na kuweka wazi, akavaa hijabu yake ya kisheria aliyolazimishiwa nayo na sheria na Allah subhanahu wa ta'ala, akajichunga na kujihifadhi. Wa ata'at zawjaha, na akamtii mumewe katika wema, taa ambayo ameitaja Rasul alayhi salatu wassalam juu ya kumtii mumewe katika wema, akamtii katika amri zake, akaacha kubishana naye, akaacha kumjibu mumewe, akaacha kuzozana na mumewe, bali akampa tulizo mumewe, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba nyinyi kwa ajili ya wanaume, na wanaume wapate tulizo kwenu nyinyi, litaskunu ilaiha, akamtii mumewe. Kadhalika wanataja ahlul ilm katika taa ya mume ni kukinai kwa maisha aliyonayo mumeo, kwa kile kidogo alichokupa ukaridhia na ukamuombea dua, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuhusia, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametusunnia, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha kuangalia wale walio chini yetu na sio wale walio juu yetu. Undhuru ila man huwa asfala minkum wala tandhuru ila man huwa fawqakum, angalieni yule ambaye yupo chini yenu, wala usimwangalie aliye juu yako, kwa kuwa jambo la kumwangalia aliye juu yako ajdaru, litamili zaidi, alla tasdaru ni'matallahi azza wa jalla, kuto kudhidharau neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika dada wetu wa kiumini, katika mambo ambayo mnatakiwa muyasimamie ni kuwafundisha watoto wenu adabu na heshima na kuwasomesha watoto wenu dini yenu, kwa kuwa wanawake wamepewa cheo cha madrasa, kama alivyosema mshairi, al-ummu madrasatun idha a'adadtaha a'adadta sha'ba tayyiba al-a'raqi. Mama ni madrasa, ikiwa mama huyu ataandaliwa, bila shaka umeandaa taifa zima lenye mizizi imara iliyothibiti katika ardhi. Kadhalika na nyinyi mna masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwachunga watoto wenu, kama alivyosema Rasul alayhi salatu wassalam, wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun anhu, na mwanamke ni mchunga kuhusu nyumba ya mumewe na ataulizwa kuhusu nyumba ya mumewe. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Bishara yenu hii ifanyieni kazi, swalini swala zenu kwa utaratibu wa sawa, fungeni funga zenu kwa utaratibu wa sawa, hifadhini miili yenu kwa hijabu ya kisheria, watiini waume zenu na wafanyieni subra waume zenu, kwa kuwa jambo la subra ni jambo lenye kuumiza. Hawa wanaume wanaumiza kwenu, kuna mambo yatawachosha, Kuna mambo yatawakwaza, wafanyieni subra hawa ili Allah azza wa jalla akawalipe pepo. Msiwaangalie hawa, msiwajali hawa, yale wanaoyafanya waridhisheni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili mpate janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama atakufanyia vitimbi, wewe mtii huyo na muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, hadha yaumukum yaumul Eid, siku yenu hii ni siku ya Eid. Kwa kumalizia, miongoni mwa sunna ambazo zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, wanapomaliza musalla wa Eid hupeana pongezi baina yao kwa siku ya leo, hupeana muanaka, hukumbatiana baina yao kwa siku ya leo. Kadhalika waliokuja kwa njia moja wabadilishe njia kwa sasa ili kuweza kuthibitisha sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika ingizeni furaha kwa watoto wenu, msiwanyime furaha, walisheni vilivyo vizuri siku ya leo. Wanapokuja kutaka pesa kama ni mkono wa Idi, msiwakatalie, kwa kuwa idkhalu surur fi qulubi ibadillahi azza wa jalla ibadatun adhima, kuingiza furaha katika nyoyo za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada iliyokuwa kubwa. Taqabbal Allahu minna wa minkum, eidukum mubarak. Jazakumullahu khairan.